Uh-oh. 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 Oh my fucking god. No, not a two-time. Not a fucking two-time. Oh, oh shit!
1389 wherever you are. Magari mawili yameweza kugongana na yote yalikuwa katika eneo la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ambapo kwa bahati mbaya magari hayo yameweza kugongana na kusababisha ajali kubwa ambayo imepelekea mpaka wagonjwa wote ambao walikuwa ni madereva na wale ambao walikuwa wanaendeshwa katika hiyo gari kuweza kuumia vibaya na kukimbizwa mara moja katika hospitali ambayo ilikuwa iko karibu. Kwa kifupi ni kwamba wakati gari hizi hapa zinapata hiyo ajali, kulikuwa kuna gari moja ambayo ilikuwa inapita na ilikuwa ni gari kubwa kidogo tofauti na hizi gari mbili, kwa sababu ni gari moja aina ya hizi Harrier na nyingine kwa bahati mbaya sijabahatika kuiona vizuri, lakini wakati hii ajali inatokea ni kwamba inasemekana kuwa kulikuwa kuna gari moja ambalo lilikuwa linaendeshwa vibaya. Hilo gari lilikuwa lina yumba yumba pande zote mbili ambazo zilikuwa ni za gari hizi.
Ndani na nje ya Tanzania.
Kama ni kwa mara yako ya kwanza kututembelea na kufanya
Ama umekwisha kututembelea, subscribe kisha bonyeza alama kikengele itakayojitokeza.
That's right. HBTV tumelenga
Tanzania kukujuza zaidi ndani na nje ya Tanzania. Subscribe.
kwa utofauti jinsi ambavyo ilikuwa inaonekana, ilikuwa ni gari moja ambayo ilikuwa inakuja alafu nyingine ilikuwa kama zinapishana, naweza nikasema hivyo, ndipo magari hayo yakawa yamepata hiyo ajali. Na kwa mjibu wa moja kati ya chanzo cha habari ambacho Bill HAS BILLION nimebahatika kupata hii information, nikaona ni vyema pia nikakuletea wewe mwana HB ambaye umekuwa mara nyingi ukikaa hapa karibu na mimi kwa ajili ya kupata habari ambazo zinajitokeza mahali hapa na pale Tanzania, ndani na nje pia mipaka ya Tanzania, of course kama ninavyowaambiaga every time. Hicho chanzo cha habari ambacho kimenifikishia hii habari kimesema kuwa magari mawili yamegongana ndani ya eneo la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam leo mapema hii hapa, na mashuhuda wameweza kusema kuwa chanzo cha ajali hiyo ni gari moja ambalo lilikuwa linayumba na kupelekea magari hayo mawili ambayo yalikuwa yanafuatana kuweza kugongana. Lakini majeruhi ambao walikuwa katika gari hizo zote mbili wameweza kukimbizwa hospitali ambayo ilikuwa karibu na eneo hilo la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Tanzania. Hebu sema nami Bill HAS BILLION, hivi unafikiri mpaka leo hii mpaka ajali zinatokea katika eneo la Chuo Kikuu cha hapa kwetu Tanzania, nikimaanisha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kinachojulikana kwa kifupi kama UDSM, UD na SM, UDSM, kimeweza kupata ajali. Unafikiri bado uzembe mkubwa unatokana na madereva ambao wamekuwa wakiendesha hayo magari, ama sometimes huwa inatokea tu kama bahati mbaya, ama unafikiri ni nini ambacho huwa ni chanzo kikubwa ambacho huwa kinapelekea magari mengi sana kupata ajali hapa kwetu Tanzania? Tuikumbukwe pia hivi siku za hivi majuzi tu kulikuwa kuna ambulance moja ambayo ilikuwa inatokea maeneo ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambapo ilikuwa imebeba
1389 wherever you are.
ndugu pamoja na wanafunzi kadhaa. Kwa bahati mbaya pia moja kati ya watu ambao walikuwa mle wakawa wamefariki baada ya kupata ajali ya papo kwa hapo, wakati hiyo ambulance ilikuwa inashuka kutoka eneo la Mabibo na kuelekea hospitali ambayo ilikuwa karibu kwa ajili ya matibabu ama kupata huduma kwa ajili ya wale wanafunzi ambaye alikuwa anapelekwa hospitali hapo.
1389 wherever you are.
Hebu sema nami HB HAS BILLION, mpaka leo hii unahisi nini sababu kubwa ambayo inapelekea vyanzo vya ajali hapa kwetu Tanzania? Na ikumbukwe pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliweza kuonya hivi karibuni kuhusiana na mji wa Mbeya ambayo inaonekana pia ndio mmoja kati ya miji ambayo ajali zimekuwa ni nyingi kuliko kawaida.
1389 wherever you are.
HB HAS BILLION nikasema nikipata tu habari ambayo inaendana na hiyo pia itabidi ni kuinform kuhusiana na baadhi ya feedback ambazo zimekuwa zikitokea kila inapoitwa leo, na huenda pia siku ya leo huenda hata wewe mwenyewe umeweza kukutana na ajali za sampo hii ambazo zimejitokeza katika maeneo ambayo unakaa, ambapo HB HAS BILLION sikubahatika kupata nafasi ya kuzijua hizo ajali.
1389 wherever you are.
Sema nami kupitia comment yako hapo chini, tuambie ni nini ambacho unahisi wewe kinaendelea kusababisha hizi ajali na ni kwa nini kunapoitwa leo ajali zinaendelea kutokea pia hapa kwetu Tanzania. Na baada ya kumaliza hicho pia
1389 wherever you are.
cha kufanya tu, hebu kumbuka kusubscribe kwenye hii channel ya HBTV kwa sababu ndo Pekee, sehemu ambayo itakuwa inakuletea kila habari ambayo inajitokeza, yani habari motomoto ambazo zitakuwa zinajitokeza Tanzania na nje pia ya mipaka ya Tanzania. Asante na endelea kukaa nami HB HAS BILLION.
Ndani na
Kama ni kwa mara yako ya kwanza kututembelea cha kufanya
ama umekwisha kututembelea, subscribe kisha bonyeza alama kikengele itakayojitokeza.
That's right.
HB TV Tanzania, tumelenga kukujuza zaidi ndani na nje ya Tanzania. Subscribe.
Uh-oh. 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 Oh my fucking god. No, not a two-time. Not a fucking two-time. Oh, oh shit!
Has Billion.